Na mtazamaji, endapo ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Tukielekea huko nchini Israeli, tunafahamishwa kwamba Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amethibitisha Jumapili kwamba vita vikali ambavyo jeshi la Israeli linaendesha dhidi ya wapiganaji wa Hamas katika mji wa Rafah kusini mwa Ukanda wa Gaza viko karibu kumalizika. Netanyahu alisema katika mahojiano na Channel 14 ya Israeli, awamu ya vurugu ya vita dhidi ya Hamas iko karibu kumalizika. Hii haimaanishi kwamba vita vinakaribia kuisha, lakini vita katika awamu yake ya vurugu vinakaribia kumalizika huko Rafah. Waziri Mkuu aliongeza katika mahojiano yake ya kwanza na kituo cha televisheni cha Israeli tangu kuanza kwa vita dhidi ya Hamas mnamo mwezi Oktoba 7 mwaka jana kwa kusema kuwa TUKIMALIZA vita na Hamas mjini Rafah tunaelekea Lebanon. Tutapeleka baadhi ya vikosi vyetu kuelekea kaskazini na tutafanya hivyo kwa madhumuni ya kujihami, lakini pia kurejesha wakazi waliofukuzwa kwenye makazi yao, alisema Netanyahu, mwisho wa kumnukuu. Netanyahu pia alisisitiza kwamba hatakubali makubaliano yoyote ya muda, akiongeza kuwa lengo ni kurejesha mateka na kung'oa utawala wa Hamas huko Gaza. Akijibu swali kuhusu hatima ya Gaza baada ya vita, Netanyahu alieleza kuwa Israeli itakuwa na jukumu la kutekeleza kwa muda kupitia udhibiti wa kijeshi. Pia tunataka kuanzisha utawala wa kiraia kwa ushirikiano na Wapalestini wa ndani ikiwezekana, na pengine kwa usaidizi wa nje kutoka nchi za kanda ili kusimamia misaada ya kibinadamu na baadaye masuala ya kiraia katika ukanda wa Gaza, alisema. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika ujumbe wako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.